Tanzania sioni timu ya kucheza Aziz Ki tofauti na Yanga. Ni maneno ya Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Stefan, kwa mujibu wa Ali Kamwe anadai Stephane Aziz Ki ni kweli mkataba wake unamalizika msimu huu, lakini hawezi kucheza timu za Tanzania. Zipo ofa nyingi Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Wananchi wanafahamu kuwa msimu ujao kuna vyuma vinashuka na ni bora kweli kweli. Aliweza kueleza hayo afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye ameweka wazi jinsi gani ambavyo Aziz Ki ambaye kwa sasa ni mfungaji bora mpaka muda huu, lakini pia yupo kwenye kiwango bora zaidi kuliko mchezaji yeyote kwa hapa Tanzania. Amedai kwamba kwa kuwa mkataba wake unakaribia kuisha, haoni kuna timu yoyote ambayo inaweza kumchukua Aziz Ki kwa kuwa ana ofa nyingi sana, hivyo hawezi kuziacha ofa za kimaliza kwenda nje ya Tanzania au nje ya bara la Afrika, badala yake akacheza hapa Tanzania, akiwa anamaanisha kwamba ubora wake haumruhusu kucheza kwenye timu yoyote hapa Tanzania kwa kuwa yeye kwa sasa anaonyesha kiwango kizuri zaidi na hivyo kutakiwa na timu kubwa kubwa zilizopo ndani ya Afrika, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika. Aliweza kuzungumza afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye alidai kwamba kama kuna misukosuko na maneno maneno ambayo yanahusu kwamba kuna mtu anamtaka Aziz Ki, basi maneno sio ya kweli, kwa kuwa Aziz Ki hawezi kucheza kwenye klabu hata moja hapa Tanzania. Yani kwa mjua yeye kwamba haioni timu ambayo anaweza kaichezea Aziz Ki tofauti na Yanga, kwa maana ya kwamba hata kama kuna atashindwa kutumia hizo ofa ambazo amepewa, basi yupo radhi kuongeza mkataba mwingine pale Yanga ili aweze kuitumikia klabu hiyo, kwa kuwa hamna klabu nyingine ambayo inaweza kumchukua mchezaji kama huyo, pengine kwa ugari wake, gharama zake, lakini na lifestyle yake ambaye anaishi akiwa pale kunako klabu ya Yanga ambayo inapatikana mitaa ya Kariakoo na Jangwani.